Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Maashara al-muslimin, katika masala ya kupokea mwezi wa Ramadhan, jambo muhimu sana yataka tufahamu sote Waislamu kuwa mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa rahma, ni mwezi wa kuacha watu huru na moto wa Jahannam, ni mwezi ambao kwamba umejaa ndani yake kusamehewa madhambi. Kwa hivyo kama Muislamu inapaswa tuwe na kuzingatia sana katika kila jambo ambalo kwamba ni lenye kuzuilia msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pingamizi yoyote ya msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na maghfira yake, inapaswa tujipeleleze nafsi zetu, tuepukane na pingamizi kama hizo, kwa sababu maghfira yanaposhuka kuna pingamizi za kuzuilia watu wasipate maghfira kama yale, isije tukawemo ndani ya pingamizi hizo tukakosa maghfira ya mwezi huu wa Ramadhan. Tataja baadhi ya mambo muhimu sana katika pingamizi ambazo kwamba tunapaswa kuziogopa sana hali tukiukabili mwezi huu wa maghfiratu dhunub. Kwanza ni ashirku billah. Kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pingamizi kubwa sana ya madhambi. Ni jambo ambalo kwa pingamizi kubwa sana ya kusamehewa madhambi, ambao kwamba mtu akiwa na shirk hukosa msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unaposhuka kwa waja wake. Kwa hivyo inapaswa kama Waislamu tupeleleze nyoyo zetu, tuangalie kwenye nyoyo zetu, je, kuna mafungamano mengine yoyote yasiyokuwa mafungamano ya moyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kama yapo mafungamano kama hayo, tuyatoe kwenye nyoyo zetu, isibakie kwenye moyo ayu taalluq illa at-taalluq billah subhanahu wa ta'ala, yasibakie mafungamano yoyote kwenye ule moyo wetu isipokuwa mafungamano ya moyo na Allah subhanahu wa ta'ala. Inapaswa tupeleleze amali zetu zote. Je, katika amali zetu kuna aina ya shirk tunazozifanya? Sawa ni shirki kubwa kupeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yoyote miongoni mwa ibadat. Ikiwa kunazo vitu kama hivyo, basi tutubie nazo na tujiepushe na jambo kama hilo. Sawa ni addua, kumwomba asiyokuwa Allah au kumtegemea asiyokuwa Allah, ila ghairi dhalika min alibadat. Au tuangalie, je, ibada zetu tunazomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, je, tuzifanya ikhlasan lillah subhanahu wa ta'ala, kwa ikhlas, au ndani yake tutaka ria, tutaka kuonekana, tutaka kusikika baina ya watu? Haya yote ni katika anwaa za shirki ambazo kwamba huzuilia msamaha wa Allah unaposhuka kumfikia mja yule mwenye shirki kama zile. Au tujipeleleze sana. Jambo la pili, maashara almuslimin, ni jambo la chuki, kuwa na bughdha na kuwa na chuki na kuwa na mizozano baina ya yako na Muislamu mwenzako. Hili jambo huzuilia msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala kushuka kwa mja kama yule. Kwa hivyo usijibidiishe, peleleza moyo wako, jipeleleze hali yako. Uko na chuki na nani, uache chuki kama zile, utoe chuki kama zile zisizokuwa na msingi, ili zisije zikawa ni pingamizi ya msamaha wa Allah wa Ramadhani unaoshuka katika Ramadhani. Na dalili ya haya mambo mawili ni hadithi iliyoko kwenye Sahihu Muslim, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qal idha kana yawm al-ithnain wa yawm al-khamis tuftahu abwabu al-janna, inapokuwa siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi milango ya pepo hufunguliwa. Fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a, akasamehewa kila mja ambaye kwamba hamshirikishi Allah na chochote. Asema illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna fayuqal andhiru hadhaini andhiru hadhaini andhiru hadhaini hatta yastaliha andhiru hadhaini hatta yastaliha andhiru hadhaini hatta yastaliha. Asema isipokuwa mja ambaye kwamba ako na chuki na ugomvi baina yake na mwenzake, basi huambiwa, husemwa kwa kuwa waacheni hawa wawili mpaka wapatane mara tatu, waacheni hawa wawili mpaka wapatane, waacheni hawa wawili mpaka wapatane. Hadithi inatuonyesha kwa kuwa ashirku billah, kama niliposema, fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a. Kwa hivyo ikiwa yushriku billah la yughfaru lah. Kwa hivyo shirki inazuilia msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala kupata yule mja, au chuki na ugomvi baina yako na Muislamu mwenzako. Haya mambo mawili tujipeleleze sana na tujiepushe nayo, maashara almuslimin. Na mwezi wa, kama tulivyoona kwenye halaka iliyotangulia, kuwa madhambi yanamlemaza mtu na yanampatia mtu uzito katika kuchanuka na kukithirisha ibada katika mwezi huu wa Ramadhani. Sasa je, mtu ambaye kwamba amezuiliwa na maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa pingamizi hizi ambazo kwamba ako nazo, huyu tumtarajia Kwa namna gani awe ni mwenye kukithirisha ibada, awe ni mwenye kuafikiwa katika mwezi wa Ramadhani katika kukithirisha ibada? Bila shaka yuko mbali na hilo. Maashara almuslimin, jambo muhimu sana lingine kuhusiana na mwezi wa Ramadhani na maghfira ni kuwa maghfira ya mwezi wa Ramadhani, mtu kama hakuyapata na Ramadhani ile ikatoka bila kuyapata, kuna hatari sana ya mtu kupatwa na apizo aliloliapiza Jibril alayhi salam na Mtume akaliitikia amin, kama ilivyokuja kwenye hadithi iliyothubutu ambayo kwamba imepokewa na Ibn Khuzaimah, Ibn Hibban na wengineo, na Tirmidhi asema ni hadithun hasan, kuwa alikuja Jibril hali ya kuwa Mtume kwa juu ya mimbar, akaisema Jibril akaomba hii dua, akasema kuwa arghama Allahu anfa mri'in am arghama Allahu anfa abdin adraka Ramadhan falam yughfar lahu. Allah ay yani imekuja kutafsiriwa hii na riwaya nyingine kwa kuwa asema Jibril kwa kuwa mtu yoyote adraka Ramadhan falam yughfar lahu fadakhala aljanna fadakhala an-nar faab'adahu Allah. Mtu yoyote akute na Ramadhani muingilie na asitoke Ramadhani asisamehewe, basi aingie motoni na Allah amuepushe. Haya maombi, dua hii Mtume alayhi salam akasema amin, akaitikia amin. Kwa hivyo angalia uhatari ulioko kuingiliwa na Ramadhan, usipate msamaha kwa sababu ya pingamizi ulizonazo za kuzuilia msamaha wa Allah, kisha itoke hujasamehewa. Kuna dua kama hii inaweza kupata. Maashara muslimin, kumalizia, yatakaniwa katika mwezi wa Ramadhan tuangalie kila jambo mbali na haya ambayo kwamba ni muhimu ya kufanya saumu yetu na ibada zetu zile zikamilike. Moja tu kwa kuwa ni muhimu zaidi katika yote yaliyobakia ni as-sala, jambo la sala. Watu wajibidishe kwenye sala. Asiyesali ajue hana saum, bali hana ibada nyingine yoyote ambayo kwamba itakubaliwa ataifanya, kwa sababu tarku salah kufrun billah wal kafiru la tuqbalu lahu a'mal. Kuacha sala ni ukafiri na kafiri hakubaliwi amali yoyote. Sala tuiangalie vizuri, wale wanaofanya kuipuuza sala na kutoikamilisha sala, nguzo zake na utulivu wa sala na kuiswali kwa wakati wake, watu wairakibishe sala zao na wajibidishe katika yote mengine yaliyobakia. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.